Alikuwa ni Fiston Kalala Mayele sambamba na Saido Ntibazonkiza ambao ndio walikuwa wa kwanza kufanya jambo. Saido akifunga kwa njia ya friki kwa maana ya foul ambayo ilipatikana baada ya Faisal Salum kufanyiwa madhambi, na baadaye Fiston Mayele akaitendea haki pasi ya Faisal Salum na kuandika bao la pili na mambo kubaki hivyo, na Young Africans wanarejea sasa kwenye rekodi yao ile ya kufunga mabao katika dakika 45 za kwanza. Itakumbukwa mchezo wao uliopita dhidi ya Namungo waliweza kutoka sare ya bao 1-1, lakini walisubiri kwa zaidi ya dakika 79 ndio wakaja kurejea mchezoni kwa bao la mkwaju wa penalty ambalo lilifungwa na Saido Ntibazonkiza. Leo wamerejea katika hali yao ile ile ambayo walianza nayo katika michezo iliyopita, wakionyesha kiwango bora sana kwa siku hii ya leo. Young Africans wamefanikiwa katika maeneo gani na nini kikubwa ambacho wamekifanya katika mchezo wa leo? Hii ni Preview TV, utakuwa nami Omari Hassani mzee wa Nimbani kwa dakika hizo tutakazojaliwa kuwa pamoja tukitazama namna ambavyo mchezo ulivyokuwa. Young Africans walianzaje, ilikuwaje mpaka mambo yakawa hivyo. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe ili tuendelee kusafiri wote pasi na hiana katika mwendelezo wa matangazo mbalimbali ya michezo hii, tukitazama na tukijikita katika nukta ya preview. Young Africans katika mchezo wa leo walikuwa wanashuka dimbani ukiwa ni mchezo wao wa saba sawa bin sawia na Mbeya Kwanza, na katika michezo yao iliyopita wakionyesha performance bora, hususan michezo mitano ya kwanza ambayo hawakufanikiwa kuruhusu mpinzani kuondoka na walau alama moja, lakini mambo yakawa tofauti katika mchezo wao wa sita dhidi ya Namungo katika dimba la Ilulu kule Lindi, ambapo Young Africans waliweza kutoka sare ya bao 1-1. Mchezo wa leo namna ulivyoanza, tathmini fupi ya vikosi. Kwanza leo Young Africans wametambulisha kitu kipya. Leo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kumekuwa kuna mabadiliko makubwa ndani ya kikosi. Yalionekana mabadiliko katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, katika mchezo dhidi ya Namungo, lakini mabadiliko ya leo yalikuwa makubwa zaidi. Leo ni kwa mara ya kwanza amekosekana Yannick Bangala, amekosekana Khalid Aucho, amekosekana Jezi Moloko, amekosekana Yacouba Songne. Hawa ni wachezaji ambao wamekuwa wakianza katika vikosi vya Young Africans kulingana na namna ambavyo wamekuwa wakicheza michezo mbalimbali. Leo walikuwa wanawakosa kwa mara ya kwanza. Maana yake nini? Maana yake mwalimu alikuwa anaingia kutambulisha kitu kipya kwa mazingira namna ambavyo yalivyokuwa. Ukitazama namna ambavyo kikosi kilivyoanza, ubora ambao waliuonyesha wachezaji kulingana na mahitaji ya kimfumo mwalimu, kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Ukitazama katika mchezo wa leo, mwalimu ameanza na kikosi kama namna ambavyo kinatazamika hapo. Alianza na Diarra Diui kama kawaida golini, Juma Shaban, David Bryson, Bakari Mwamnyeto, Dickson Job. Leo kwa mara ya kwanza pia David Bryson akianza kwenye kikosi moja kwa moja. Mukoko Tonombe na Zawadi Mauya kwa mara ya kwanza wakirudisha upacha wao ambao tumeushuhudia msimu uliopita wakicheza sawa bin sawia katika eneo la katikati, tofauti na ilivyokuwa msimu huu hawajabahatika kucheza pamoja, lakini leo wamerejea, na akamuongeza pia kwa maana ya Saido Ntibazonkiza na Deus Kaseke katika maeneo ya pembeni kwa maana ya flanks kwenye wings ndio ambao leo walikuwa wanacheza, lakini katika eneo la ushambuliaji akabaki kuwa na chaguo lake lile lile la Fiston Kalala Mayele na Faisal Salum katika eneo la kiungo. Kwa hiyo leo kwanza mwalimu ameintroduce. Ukitazama David Bryson ni mchezaji asilia katika eneo la beki namba 3 kwa namna ambavyo huwa anacheza, ubora ambao amekuwa akiuonesha katika eneo hilo akihudumu KMC. Kwa mwalimu alikuwa anahitaji kitu aone kile ambacho David Bryson yuko nacho. Kwa siku ya leo akaamua kwenda kuanza naye, ikawa tofauti na plani yake ambayo amekuwa akiusudu kwa siku za hivi karibuni, akimtumia mara nyingi Kibwana Shomari katika eneo la kushoto. Leo ameanza David Bryson wakitengeneza back four ile ya uhakika kabisa, akishirikiana vizuri sambamba na Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job na Juma Shaban, wamecheza kwa ubora mzuri, lakini kwa namna pia alivyomtumia Zawadi Mauya na Mukoko Tonombe katika eneo la katikati. Young Africans mechi kwa ujumla wameimaliza katika kipindi cha kwanza. Ukitazama ubora ambao walikuwa wako nao kwa namna ambavyo walivyokuwa wanafika kwenye matukio, kila tukio walikuwa wanalihitaji wahusike nalo, si tukio la kuzuia, si tukio la kushambulia, Katika matukio yote walikuwa wako active, walikuwa wako tayari kukabiliana na hayo matokeo. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa inaonesha ni kwa namna gani mwalimu kuna vitu anavihitaji zaidi kwa wachezaji. Kwa hiyo dakika ya 18 dakika 25 wanapata mabao, plani ya kipindi cha pili narudi, wanacheza slow, wanacheza kawaida, na Mbeya Kwanza wakawa katika ile basic yao ambao wamekuwa wakiamini kwamba ni timu inayoweza kucheza katika mazingira yoyote yale, na hususan pale ambapo inakuwa iko nyuma kimchezo, na wanapambana ili kuweza kutengeneza mpango mzuri wa kuzuia kwa namna ambavyo huwa wanacheza. Kwa hiyo ukitazama leo waliingia hivyo hivyo na wakaonesha kiwango kikubwa sana katika kipindi cha pili, lakini walikutana na changamoto ambayo Young Africans ambayo imejipanga zaidi katika kuzuia. Makosa alikuwepo, lakini Mbeya Kwanza ni aina ya timu ambayo imeonyesha kwamba huwa inahitaji timu pinzani ikosee makosa mengi zaidi ili wao waweze kunufaika na makosa yao. Kuna baadhi ya makosa ambayo idara ya ulinzi ya Young Africans walikuwa wanafanya, huenda ilikuwa ina uwezo wa kuwasaidia wao kufanya kitu bora zaidi, lakini tofauti kubwa hawakunufaika kuyatumia hayo makosa na wakawanufaisha Young Africans kuwa vinara kwa kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo. Na Young Africans wameweka rekodi ya kuibuka sasa na ushindi kwa mara ya sita, ndio timu pekee ambayo imeishinda michezo sita msimu huu. Lakini kikubwa zaidi ni aina ya magoli ambayo wamefunga msimu huu, wanakuwa wamefunga mabao 12 na kuruhusu mabao mawili, wakiwa na tofauti ya mabao 10 mkononi, kitu ambacho hakikuwepo pia katika misimu kadhaa iliyopita. Na leo wamekuwa wamefikisha alama 19, nyuma alama 5 dhidi ya wapinzani wao wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanawafuatia. Ukitazama kuna baadhi ya timu tayari zimeshashuka dimbani katika michezo mbalimbali. Tutazame sasa hapa kwanza mchezo mwingine ambao ulikuwa leo. Ikumbukwe mchezo kielelezo ni Young Africans dhidi ya Mbeya Kwanza, ndio mchezo kielelezo, lakini kuna mchezo mwingine pia upo ambao ulitazamwa, watu wengi nao wakiwa wanatamani kujua nini ambacho kilijiri, na si mchezo mwingine ni kati ya Mbeya ni Biashara United kama inavyotazamika hapo dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo huo ukiisha kwa sare ya bao 1-1, Mpapi Nasib akiwarejesha Biashara mchezoni baada ya Adamu Adamu kufanya jambo. Na Biashara United wameendeleza mwendelezo wa kuwa ving'ang'anizi, lakini ukiwatazama Polisi Tanzania walianza ligi vizuri, lakini tangu wamerejea hivi katika hili duru jingine baada ya michezo ile mitano ya kwanza hawa sio bora kama wale ambao walikuwa mwanzo. Ukitazama tangu wamerejea bado hawajawa katika uwezo wao ule ambao walikuwa wako nao. Mchezo uliopita hawakupata matokeo mazuri, lakini mchezo huu pia wametoka sare ya bao 1-1. Kwa hiyo hii inaonyesha kwanza Polisi Tanzania wameshaanza kupoteza ile hali, ile kasi ambayo walikuwa wako nayo. Ukitazama mazingira ambayo walianza nayo kwenye ligi, kocha Malale 50 alionyesha ana timu ambayo ilikuwa ni bora sana kwa namna ambavyo ilivyokuwa inacheza, lakini mazingira ya uchezaji kwa sasa yameonekana kuwa tofauti. Ukitazama mchezo uliopita wamepoteza dhidi ya Coastal Union kwa bao 1-0 katika mazingira ya mchezo namna ambavyo ilivyokuwa, unaona walikuwa wanahitaji kuongeza kikubwa zaidi ya kile ambacho walikipata. Lakini mchezo wa leo tena wanaenda kutoka sare ya bao 1-1, kwa tayari wameshaanza kutoka kwenye ile kasi ambayo walikuwa wako nao. Biashara United ni moja ya timu ambayo kuanza kwenye hali kubwa sana. Ukitazama michezo yao ya mwanzo watoka sare dhidi ya Simba, lakini pia wakaenda wakapoteza dhidi ya Ruvu Shooting katika mchezo wao uliofuatia. Kwa hiyo maana yake hawakuanza kulinda ile kasi yao. Mchezo pekee ambao wamepata matokeo ya ushindi msimu ni dhidi ya Tanzania Prisons. Tanzania Prisons ambayo nayo haikuwa bora sana. Ukitazama mazingira ya Tanzania Prisons katika michezo mitano ya kwanza, hawakuwa wale waliokuwa sasa hivi. Tanzania Prisons ilikuwa ni miongoni mwa timu ambayo haikuwa imeshinda mchezo hata mmoja katika michezo mitano iliyopita, lakini ukitazama Biashara bado wameshindwa kuwa pale. Na unapozungumzia hao Tanzania Prisons kwa sasa wamecheza michezo 7 na wameshinda michezo takriban miwili na wamesogea juu zaidi, wako alama ya 9. Ukirejea michezo mitatu nyuma ulikuwa unaizungumzia Tanzania Prisons ambayo iko nafasi ya 17 kwa ya 16 katika msimamo, ndio ambao walikuwa wanaburuza mkia, lakini kwa sasa wako juu zaidi. Na hii ni taswira halisi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Timu ikipata matokeo tu katika mchezo walau mmoja, wana uwezo wa kubadilisha hali ya msimamo wa ligi kuu kwa ujumla wake. Hiyo ni kwa mchezo huo wa Biashara United dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao umeonekana kuonyesha ubora mkubwa sana kwa upande wa Biashara United ambao walirejea mchezoni mara baada ya utangulizi wa bao la mapema kabisa la Adamu Adamu kipindi cha pili. Mchezo kielelezo hivyo kujuza ni Young Africans dhidi ya Mbeya Kwanza ambao umetamatika Kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, na ni mara ya tatu hii Young Africans wanaibuka na ushindi wa mabao 2-0 msimu huu. Takumbukwa waliwafunga KMC mabao 2-0, Azam FC mabao 2-0, na leo tena wameibuka na ushindi wa mabao 2-0. Young Africans msimu huu wamekuwa na ubora wa kipekee tofauti na misimu ambayo imepita huko nyuma ukiwalinganisha na ubora ambao wamekuwa kinao kila siku, wamezidi kuimarika zaidi, lakini kikubwa zaidi ni namna ambavyo wamekuwa wakifunga mabao. Changamoto kubwa ambayo ilikuwa inawasumbua kwa msimu uliopita ni kwa namna gani timu ilikuwa inafunga. Timu haikuwa inasogea zaidi katika lango la timu pinzani, timu ilikuwa haitengenezi nafasi nyingi za kutosha, haionyeshi inahitaji matokeo namna gani, lakini msimu huu unaona Young Africans wameimarika zaidi, namna ambavyo wanatengeneza nafasi, namna ambavyo wanafika katika lango la timu pinzani, wanavyoonyesha hali ya upambanaji ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa Young Africans ni timu ambayo imeendelea kuimarika kadri siku ambavyo zimezidi kwenda kulingana na ule ubora ambao wamekuwa wakiuonesha, na hii inatokana na mpango mkakati, kwanza ubora wa wachezaji ambao wamekuwa nao msimu huu, lakini kubwa zaidi ni aina ya uchezaji ambao kocha Nabi ameweza kutengeneza. Timu inacheza kwa kupress zaidi, kasi ambayo wamekuwa wako nayo, wanahusika zaidi kwenye matukio, wanafika kwenye maeneo mbalimbali kwa namna ambavyo timu inacheza. Kwa hiyo hii yote ni namna ambavyo imeonyesha michezo mbalimbali ya ligi kusoka Tanzania bara imechezwa kwa siku hii ya leo, na mchezo kielelezo kama namna ambavyo nimekujuza hapo ni Mbeya Kwanza dhidi ya Young Africans ambao umeshatamatika kwa kufungana, Young Africans wao wakifunga mabao 2-0. Biashara United dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo umetamatika huo kwa sare ya bao 1-1.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.